Oye! Vijana ye! Leo nataka niongee na vijana wenzangu kwa muda mchache. Naitwa Alphonce Patrick Muyinga, mzao wa huu mji wa Mwanza. Sisi kule Dar es Salaam, jimbo la Kawe, vijana tumekubaliana kuwatia aibu wapinzani. Lakini nataka niongee na vijana wenzangu, maana watu wazima watapanda watasema. Mimi nataka niongee na vijana wenzangu. Siku ya tarehe 28 Chama cha Mapinduzi kinakwenda kutafuta dola. Akiendi kutafuta kwenda mbinguni. Kwa maana hiyo, kushika dola sio jambo la mchezo, vijana wenzangu. Ni lazima tujitoe. Nataka niwaambie, mwaka 1961 nchi yetu inapata uhuru. Shabaha ya waasisi wetu katika taifa hili waliijenga katika umoja na amani. Na vijana ndiyo nguzo, vijana ndiyo jicho la chama, vijana ndiyo sikio la chama. Ni lazima twende tukailinde amani yetu. CCM oye! Vijana, nataka niwaambie, sisi ndio tuna kazi kubwa ya kuwalinda viongozi wetu wa chama. Sisi ndio tuna kazi kubwa ya kuwalinda bibi zetu. Sisi ndio tuna kazi kubwa ya kuwalinda wapiga kura wetu. Asitokee mjinga mmoja wa kuwatisha. Vijana wa Mwanza sio vijana biskuti. Nataka niwaambie, kutafuta dola sio jambo la mchezo, wala sio jambo la masiara, sio jambo la kuchekea watu. Hawa wajinga wamejipanga kwa vurugu, na sisi vijana ni lazima tusimame mbele kuhakikisha tunalinda madiwani wetu, kuhakikisha tunalinda wabunge wetu, kuhakikisha tunalinda wanachama wetu. Asitokee mjinga mmoja wa kucheza hapa. Vijana, nataka niwaambie, kulala mwisho leo, kuanzia kesho tunakesha macho, mguu kwa mguu, mguu wa shingo, mguu wa roho. Lazima tuambiane, sio muda wa ujinga ujinga. Tuchague maendeleo, tumchague Mama Angelina Mabula, sio wale wajinga wanasema tuchague ushoga. Sikilizeni nyie, mimi nataka niwaambieni kitu. Tanzania tuna uhuru wa kuabudu. Kila chama kinaamini kuna Mungu, lakini tunapishana katika imani zetu katika namna ya kuabudu. Vitu vyote tutapishana kasoro jambo moja tu. Hakuna dini Tanzania inakubaliana na jambo la ushoga. Ni aibu kubwa kwa Watanzania, sio kuwachagua tu wapinzani, hata kuwapa kura tano. Ni aibu kubwa na fedheha kubwa. Hebu fikiria kijana mwenzangu, hebu fikiria wewe mama uliyezaa mtoto wa kiume, yaani leo kijana wako wa kiume akafunge ndoa na Tundu Lissu. Yaani leo kijana wako wa kiume akafunge ndoa na Mbowe. Yaani leo kijana wako, binti yako wa kike akafunge ndoa na Halima Mdee. Haiwezekani. Huu ni upumbavu. Ni lazima vijana tusimame kupigania taifa letu. Waasisi wetu walijenga katika misingi ya amani na upendo. Sasa tukiwa tunatishwa tishwa vijana hapa, itakuwa ni aibu sana. Vijana, kuanzia kesho, nyumbani kwa mama yetu Mama Mabula tunaweka ulinzi, nyumbani kwa madiwani wetu tunaweka ulinzi. Asitokee mjinga mmoja. Tunaposema tunataka amani, ni lazima tutoke kwa kumaanisha. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Wewe angalia sana, angalia sana. CCM oye! Napenda nimwombee kura rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukamheshimishe. Amejenga mashule, amejenga mabarabara, ametuunganisha Watanzania, ameleta haki sawa, hata wanyonge tunatembea tukijidai barabarani. Piga makofi kwa rais wetu. Naomba tukamchagua tarehe 28 Mama Angelina Mabula. Mimi nataka niwaambie, nje ya uongozi, yule mama Ni binadamu mkubwa sana nje ya uongozi. Sisi ametulea tukiwa wadogo, ajawa hata mbunge yule mama amefanya vitu vikubwa. Mimi nitashangaa msipomheshimisha. Tunajua kushinda atashinda, na kushinda kwake sio jambo la kujadiliana. Tunachotaka akashinde kwa kishindo. Tukamchagua diwani wetu wa CCM. Nisikilizeni nyie vijana wenzangu, siku ya tarehe 28 unaamka saa 11, unakunywa chai yako mapema, unakwenda kwenye kituo cha kupigia kula, unafika unatazama kwenye karatasi ya marais namba 1 tu pale unakuta Dr. John Pombe Joseph Magufuli, unanyinyimiza tu nyinyimi nyui. Unachukua karatasi ya wabunge, unaangalia mama mwenye sura ya tabasamu, mama mwenye mwili wake, namba 3 pale. Ukicheki pale unakuta mama Angelina Mabula, unanyinyima nyunyumi nywa. Unakamata fomu ya udiwani haraka haraka, unaangalia pale namba ngapi? Namba 1 kwenye udiwani. Ukifika unanyunyuma tu nyunyunyumi wa, unachukua unaweka wa. Lakini nataka niwaambie, mkipiga kura msicheze mbali na mama zetu msiojua kusoma na kuandika. Ukiwa ndani, bibi zetu msiojua kusoma na kuandika, usikubali tu kilaini jitu jinga jinga lije hapo liseme nikupigie kula. Kuna mawakala wetu, kuna watu wetu, tuhakikishe watu wanatupigia kula hizo. Mmenyelewa? Lakini vijana msicheze mbali kuwalinda wazazi wetu sehemu ya kupigia kula. Asiwatishe mtu. CCM ni chama dola. Mwambie mwenzako CCM ni chama dola. Tembea kifua mbele. Haiwezekani mtoto mwenye nyumba aishi sawa na mtoto wa kambo, haiwezekani bwana. Ni lazima tutembee kifua mbele. Baba yetu ndio jemedari, baba yetu ndio amiri jeshi mkuu, baba yetu ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani ile sako tu tutishe sisi. Ni wapuuzi wale, sema ni wapuuzi wale. Sasa tukubaliane vijana hapa, shika kifua chako, sema mimi kijana wa CCM, tarehe 28 nitamchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tarehe 28 nitamchagua Mama Angelina Mabula. Tarehe 28 nitachagua diwani wa CCM. Tarehe 28 nitalinda viongozi wa CCM. Tarehe 28 nitalinda kura za CCM. CCM oye! Asanteni sana.